Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ameiamrisha serikali yake kuwa tayari kwa mazungumzo na malumbano na utawala wa Rais Joe Biden, lakini kujitayarisha zaidi kwa malumbano kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya nchi hiyo. Amri imetolewa siku chache tu baada ya Marekani na mataifa mengine kuihimiza Korea Kaskazini kuacha mpango wake wa nyuklia na kurudi kwenye meza ya mazungumzo. Wataalamu wanasema taarifa ya Kim inaonyesha kwamba huenda akahimiza kuimarisha silaha zake za nyuklia na kuongeza shinikizo kwa Washington kuacha kuichukulia Korea Kaskazini kuwa ni adui wa sera za Marekani, ingawa pia anajitayarisha kwa mazungumzo kuanza tena. Wakati wa mkutano unaoendelea wa viongozi wa chama tawala huko Korea Kaskazini hapo jana, Kim alichambua kwa kina mwelekeo wa sera za Marekani chini ya Rais Joe Biden na kufafanua hatua zisizoelezwa kwa kina zinazochukuliwa kuhusiana na Washington. Watu waliokuwa na bunduki wamemuua polisi moja na kuwateka nyara wanafunzi 80 na walimu watano kutoka shule moja katika jimbo la Kebbi nchini Nigeria. Shambulio hilo ni la tatu la utekaji nyara wa watu wengi katika kipindi cha wiki tatu zilizopita huko kaskazini magharibi mwa Nigeria, ambako maafisa wa usalama wanasema limefanywa na magengi ya wahuni wanaotaka kulipwa fidia kabla ya kuachiliwa huru wanafunzi hao. Msemaji wa polisi wa jimbo la Kebbi, Nafiu Abubakar, anasema washambuliaji walimuua afisa mmoja polisi wakati wa mapambano ya bunduki na kumjeruhi kwa risasi mwanafunzi mmoja anayetibiwa hivi sasa. Shambulio lilitokea katika chuo cha serikali kuu katika mji wa mbali wa Birni Yuri. Abubakar anasema maafisa wa usalama wanawatafuta wanafunzi hao katika msitu uliokuwa karibu na mji huo ambako wanafunzi na walimu walitekwa.